Ndugu zangu waandishi wa habari, tumekutana hapa ili tuwaeleze juu ya ibada yetu njema ambayo tunakuwa nayo kila mwaka inayoitwa Siku ya Mbingu Kujaa Sifa. Lakini kabla ya kuwaeleza hilo, nitaomba niwape historia kidogo ya kwaya yetu. Kwaya yetu ya Uinjilisti Kijitonyama ilianza mwaka 1986 ikiwa na waimbaji 6. Kwaya imepitia hatua mbalimbali na kufikia sasa hivi tuna wanakwaya wapatao 135. Kwaya hii ilianzishwa kwa lengo la kutangaza Injili kwa njia ya uimbaji, lakini pia kufanya huduma za kidiakonia au matendo ya huruma ambavyo tumekuwa tukifanya katika jamii. Sio kuimba tu, tumekuwa tukifanya pia kazi za kijamii kama vile kusaidia watoto yatima, kujenga shule, madarasa. Kwa mfano tumejenga madarasa ya Mkuza kwenye shule ya watoto wenye uhitaji ambayo iko chini ya Diocese ya Mashariki na Pwani, na kazi nyingine nyingi za jamii ambazo tumekuwa tukifanya. Kipindi hiki tumewaita hapa ili tuweze kuwaeleza juu ya ibada hiyo njema ambayo tumekuwa tukiifanya. Mara ya kwanza tuliifanya hapa kanisani, watu wakawa ni wengi kiasi cha kufurika, kukawa hakutoshi. Kwa kibali cha diocese tukaomba ibada zinazofuata tuzifanye nje ya hapa. Kwa hiyo tukapewa ruhusa ya kufanya kwenye viwanja vya wazi. Na mwaka huu ibada hii ni tunaita Siku ya Mbingu Kujaa Sifa Season 4. Maana yake ni ya 4 mfululizo tunafanya. Kwa hiyo katika ibada hii tunamsifu Mungu kwa nyimbo kwa kipindi kirefu sana, lakini pia tutafanya maombi na maombezi kwa kusaidiana na wachungaji wetu na walezi wetu pia. Zaidi ya hapo, tumekuwa pia tukishirikiana na vikundi vingine. Tunapokuwa na tukio hili la Siku ya Mbingu Kujaa Sifa au ibada hii, hatufanyi peke yetu. Tunafanya pamoja na vikundi vingine vya kwaya nyingine kutoka madhehebu mbalimbali, lakini pia tunafanya na waimbaji binafsi. Kwa hiyo tutegemee kabisa kwamba tutakuwa na waimbaji binafsi, tutakuwa na wanakwaya wa kwaya nyingine nyingi, ambapo pia kwaya mojawapo ni kwaya ya Mtakatifu Kizito, kwaya ya Jerusalem kutoka KKKT Kimara na kwaya nyingine. Lakini pia tutakuwa na waimbaji kama Essence of Worship, tutakuwa pia na Dr. Ipiana. Kwa hiyo ninategemea kwamba Mungu atatuwezesha kufanya ibada hiyo, na sisi pia tuko katika kumshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha, maana amekuwa akitusaidia tukifanya ibada hiyo inakuwa na impact kubwa kwa jamii na kwa watu wengi. Lakini zaidi ya hapo tunakuwa na marafiki na wapenzi wengi wa kwaya yetu, kitu ambacho tunamuomba Mungu tuweze kufanya lengo halisi la kwaya ambalo ni kumtangaza Kristo.
Kwa majina yangu naitwa Matthew Cuthbert Wandi, ni mwimbaji kwaya wa Uinjilisti Kijitonyama, lakini pia ni mmoja wa wanakamati ambaye nipo kwenye kamati ya michezo, lakini pia ni mwalimu wa upande wa dansi na hata kufanya shughuli yoyote ya kwaya kuchangamka. Nakuwaga na kiherehere kikubwa sana pale mbele kwa sababu napenda kitu kizuri. Kwa hiyo niwakaribishe Wakristo wote na si tu Wakristo, sababu Mungu ni Mungu wa watu wote. Kwa ukiwa ni Muislamu, Mkristo, wewe ambaye hujawahi kwenda sehemu yote, msikitini wala kanisani, tukukaribishe kwenye ibada yetu ya Mbingu Kujaa na Sifa. Ni ibada ambayo ni Mungu mwenyewe ameiandaa kupitia sisi watumishi wake. Tuko tayari na tumepanga vitu vingi vya kufanya kwa ajili ya ibada ile, lakini anayetuwezesha ni Mungu peke yake. Kwa ni kuombe mtu yoyote uliopo sehemu yoyote, mkoani, Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, karibuni siku ya tarehe 3 mwezi wa 12 kuanzia saa 6 mchana pale kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama. Nafikiri mnafahamu kwaya ya Uinjilisti ni kwaya kongwe, lakini ina package kubwa na imeandaa vitu vingi kwa ajili yenu ili muweze kukutana na Mungu mwenyewe. Karibuni tucheze, karibuni tuimbe, karibuni tusifu, karibuni tufanye vitu vyote kwa utukufu wa Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Amen. Asante sana.
Asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa jina naitwa Anunciata Holela, ni mweka hazina wa kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama.
Nichukue nafasi hii pia kama wenzangu walivyosema kuwakaribisheni wote kwenye siku hii muhimu sana. Kama neno la Mungu linavyosema, Mungu wetu anakaa katika sifa. Kwa hiyo ni 100% kwamba atakuwepo pale. Kwa hiyo niwakaribishe sana, atakutana na nyinyi kwa njia mbalimbali. Wewe na mimi tuje tupokee baraka zetu. Hakika Bwana ametufanyia njia. Amen.
Amen.